أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا الليل آيتين. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. فصلناه تفصيلا.
اقرأ كتابك. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
الله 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 الله.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
يا سلام يا سلام.
من اهتدى فإنما يهتدي، ضل فإنما ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين. معذبين حتى نبعث رسولا. الرحمن الرحيم. بسم الله لله والمسجد الحرام. إن الذين كفروا ويصدون الحرام
Peke yake Sheikh Hassan Shah, peke yake.
أليم. وإذ إبراهيم مكان البيت للطائفين والقائمين.
يا سلام يا سلام.
وإذ بوأ البيت للطائفين
طيب.
للطائفين والقائمين.
للطائفين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج ضامر يأتي لضامر يأتي. وعلى كل ضامر يأتين وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله الكريم، ونحن ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, tunamshukuru shekhe wetu Sheikh Hassan Shah, Mwenyezi Mungu amzidishie ujuzi wake, kwa sababu nafikiri kila mmoja sauti nzuri ni tiba, sauti nzuri ni tiba ya nafsi. Takshairu ljulud talinu lqulub, uijue usijue maana yake, na inalainisha nyoyo. Lakini pia tunarehemewa kuisikiliza Qur'an, na Qur'an ni muujiza, haichoshi maneno yake yana maanake akisoma huyu na mwingine asome sura ile ile inakuja kivyengine, na katika tafsiri hivyo hivyo. Kwa hiyo Qur'an habari zake kubwa sana, ni kitabu cha pekum. Tunaye Sheikh Hassan ambaye ndo ametoka na ametunzwa kilemba na chuma cha mkuranga, na nimwombe chuma hicho kilemba asikichukue tena. Hassan kamtunza Hassan. Lakini pia tunaye Sheikh Shafii, nitamwacha mwishoni ili atie taaliq, tukimwahisha kuna mambo atataka kuyasemea mbeleni. Lakini pia tumefikwa na mwalimu wetu, shekhe letu, ustadhi wetu, mwalimu wetu tunaye hapa, sijui ametuletea nini, atajua mwenyewe, mtu wa tawadhu. Lakini pia kwenye wazee na mzee mvi yake moja thawabu ya tuna mzee mtenda kheri, muadhin, rafiki yangu katika mambo ya dini. Lakini pia tunaye mzee mwingine Sheikh Abubakar Sharifu wetu, lakini pia una kweli kweli. Lakini pia yuko mwamba anaitwa na kitengo chake kitafika muda si mrefu sana, lakini kwa niaba Ya social media tunaye Sheikh Saimu Gwao. Ukisema Saimu Gwao alaihi, usiseme hivi hivi, unaongeza. Mbona unamwombea dua kama kishakufa? Wallahi alaihi. Tunaye Sheikh Saim, alhamdulillah. Ustadhi Zingira na atakoma kweli kweli, kwa sababu Sheikh Hassan katangulia, lakini haya make Sheikh Hassan naye. Kwa hiyo hivi vita hivi sasa, ustadh, haya umeona Sheikh Hassan Shah. Tuongeze kitu kimoja hapa.
Wajanipeni nafasi, nipeni nafasi wangu, waja waja nafasi ni msifu mpenzi wa zilo halisi kapewa na Mola wangu, sifa zake mtaratibu ni kubwa kuliko nafsi yangu, ni mtu kama watu, ni mtu si kama watu, kasafika na machafu. Waja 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 waja, nipeni nafasi nafasi, waja nipeni nafasi nafasi, ni msifu mpenzi wangu, ni sifa zilo halisi halisi, kapewa na Mola wangu. Ana umbo la ajabu, sifa yake mtaratibu, pendo kwa wangu habibu, kubwa kuliko nafsi yangu, ni mtu si kama watu, kasafika na machafu, natamani uje ndotoni, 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 upoze moyo wangu, wallahi niko maradhini, wa kuniponya simuoni, Mbali sikuoni, sifa zako siziwezi kuzimaliza yaqini. Amani kamaliza kitabuni, ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Rasul Allah. Ningelikuwa na mali ningelizuru Madina, Madina mji mzuri wenye nuru na heshima, si kwa lingine ila kukuzuru Mtume. Naam, sara taifu man hawa faraqani والحب العالمين. نعم سرى طيف من هوى فيعترض اللذات، يعترض اللذات. نعم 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 بالألم. يا من لك الفضل تسمو على كل، يا من لك والمزايا
Rasuli Muhammad
تسمو على كل ذي مقام، تسمو على لا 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 على لا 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 تسمو على لا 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 تسمو على كل ذي مقام، وخصك الله بالعطايا عطايا، وخصك الله بالعطايا، وخصك الله بالعطايا. يا الفضل والمزايا مزايا تسمو على كل ذي مقام.
خصك الله بالعطايا والبيت والمسجد الحرام، وفقت في الناس بالسجايا. يا علي يا ذكري، يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي، ذكري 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 يا علي. إمامي وفقت في الناس بالسجايا يا علي يا ذكري يا إمامي إمامي، يا علي يا ذكري يا علي يا ذكري يا علي يا ذكري يا إمامي.
Sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah. Karibu Sheikh Dhikri, falyatafadhal mashkuran. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo katika sehemu hii. Lakini huyu ni kijana wangu tangia tuko milimani kwa Lushoto hapa, najivunia kwa hilo inshallah. Na ndio maana nikija hapa mimi naingia tu popote huko juu, kwa sababu hapa ni kwangu kule.
Inshallah.
Assalamu ala as-salatu qal. Assalamu ala zikiya ya Rabbi salli, ya Rabbi salli alayhi. Ashraf badr fi al-kawn ashraq mashrak al-badr, mashrak al-badr, mashrak al-badr. Muhammad ya Rabbi salli alayhi ila al-haq mashrak al-badr Muhammad ya Rabbi salli mashrak al-badr, mashrak al-badr. Muhammad واغفر وسامح من كان أدنى.
على محمد مسارة اللي سبسب رب صل يا رب على محمد ما بالنصر قد قام. رب صل وأرسلنا ونذنا وكل الأولياء والمرسلين. الله بحق يا الله بحق الكتاب بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء المؤمنين. إلهي يا كريم الله إلهي بالمشاء فأتوب علي انظر إلينا إلهي انكسار بالمشاء فأتوب علي الله إلهي توب علينا وبالحبش علي يا الله بحق اللهم صل وسلم. الحمد لله القوي سلطان كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه وطال علما وبسط لهم من فوائد فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل به. تعلقت إرادة خلق هذا العبد المحبوب، انتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. لا إله إلا الله. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطردت فرض العوالم بتراث التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك. قال الفتى الحبشي شجاني البحر صوت طرب. قال الفتى الحبشي شجاني البحرها صوت طرابك حرك دواء العشق نشابنا العشق شابك حرك دواء العشق نشابنا العشق شابك. قال الفتى حبشي شجاني البحرها
صوت
الله. قال الفتى حبشي شجاني البحرها صوت حرك دواء العشق نشابنا العشق شابك حرك دواء العشق نشابنا العشق. الله صوت الطراب يشجي لوما على صوت الطراب، صوت الطراب يشجي على صوت الطراب، صوت الطراب يشجي لوما على صوت ضراب. شل الغناء وحيو يحا طيران تضرب والقصاب، شل الغناء وحيو يحا طيران تضرب والقصاب. على الفتى حبشي شجاني البحرها صوت الطراب، على الفتى حبشي شجاني البحرها صوت حرك دواء العشق نشابنا العشق شاب حرك دواء العشق نشابنا. مطاق بات على الحماء يفر صوتا ويونينا، مطوق بات على الأماء يفر صوتا ويونينا. ترى الفؤاد عمن دذاي حرك من القلب ساكنا، ترى الفؤاد عمن دذاي حرك من القلب ساكنا. صلوا على دين الرسائل محمد نور ما زال الله على دين الرسائل محمد نور ما زال الله. في جنة الخلد ما زال المصطفى، في جنة الخلد ما زال محمد. أبا الحسن فاضل بن فاضل شيخ التصوف ومدينة، أبا الحسن فاضل بن فاضل شيخ التصوف ومدينة، وفي جميع فنون كامل الله يعز ويولينا، وفي جميع فنون كامل الله يعز ويولينا. صلوا على مهدي الرسائل محمد تور ما زنا، صلوا على مهدي الرسائل
قولوا رجانا بكل خير فاجتمع الفر والوصول. قولوا رجانا بكل خير فاجتمع الفر والوصول. صلوا على مهدي الرسائل محمد طول ما الله محمد طول ما الله المرتبى والمرائي بجنة الخلد ما الله المرتبى والمرائي بجنة الخلد ما الله صلوا على الرسائل محمد إن زرتم بما رجعتم يا سيد الرسل ما لكم. إن زرتم بما رجعتم يا سيد الرسل ما لكم. إن زرتم بما رجعتم. قولوا رجعنا بكل تمام الفر والوصول. قولوا رجعنا بكل خير فالتام
للرسائل محمد.
الله صلوا على من الرسائل محمد المصطفى والمصطفى بجنة الخلد والمصطفى بجنة الخلد. صلوا على
Siwezi kuvumilia. Asante sana. Sallu ala nabi. Haya, asante Sheikh. Nimemchagua. Naam, hapo hapo. Geuka ukuonekane.
الحبيب محمد. هو السيد الهادي الحبيب.
طيب.
محمد.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
هذا الحبيب محمد.
Ile bwana.
عمن الأنام له رفعة. عمن الأنام
Lete hela shehe.
حبيب محمد.
يا سيد السادة الكرام، يا سيد سادة الكرام، يا
Hichi ndio alikuwa anakitaka hichi. Hichi ndio alikuwa anakitaka.
لا تنظروا وسواكم، فإذا نطقتم ففي حديث، وإذا سكنتم ففيكم أتفكروا.
اللهم ارحمنا بالقرآن،
الله
ارحمنا بالقرآن،
آمين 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 يا رب،
واجعله لنا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوة آناء الليل آناء
Wape watu wadufu hapo kidogo, watunze watu wadufu kidogo.
ألا ما رأينا مثل طفل يتيم من قريش منصف ما رأينا مثل طفل يتيم قريش منصف ورحيم. من صدقنا من صدقنا كفاك قد خصه.
الله على.
فبشرى فبشر يا محبا لمصطفى. بناء للعطايا. بناء العطايا.
Sheikh Abubakar Ikramu haija hapa.
العظيم.
Dakika mbili mbili. Saa 10 kasoro 8.
مثل الغمامة سائرا، مثل الغمامة أن سار سائرا من قلبه نسبة
Hatari.
لكل
Ongezwa. Chuma hatari.
لكل.
غير ذلك
من سبا عليه.
صلوا.
Ili jopo lote niletee kwenye hadhara na kuomba Sheikh, pamoja na mwamba huyu na mwamba hapo na wewe mwenyewe. Asante sana inshallah.
Alhamdulillah, tunashukuru kwa baraka. Huyu ndio Sheikh Dhikri, ukisikia mwingine kopi. Na kwa nini asiwe hivyo na wakati wanafunzi wake kina Sheikh Othman Michael? Sheikh Dhikri, mashekhe wetu ambao tumesoma naqlan mesha, lakini pia si utaratibu wa kina mama kuja, lakini kwa sababu mama yangu yeye ni mtoto wake, pia tunajua muda mrefu namuona hapo, nikaona sitomtendea haki kama haja hata kuja kumtunza mwanaye. Ndio nikamwambia najua kiu yako, ushamsikia Ustadhi Abdi, basi ameamsha shuur, hisia kubwa. Wanafunzi wenzangu, nakwambieni Dhikri ni shekhe ambaye Mungu kamjalia na karama, akimshika mwanafunzi ukimtizama kwa macho kweli tunazeeka sisi. Mi Ustadhi Dhikri namjua niko mdogo kabisa kabisa, vile vitoto vidogo vya nasara, mpaka leo namuona yuko hivyo hivyo, yani na nyie pia mtamwacha hivyo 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 hivyo. Ndio ilivyo, wanawazuoni hawachakai, wana nuru kishe sana. Na yote yaliokuwa yakifanywa hapa nilikuwa nakumbuka mbali sana sana sana, alhamdulillah. Pia Sheikh Hassan Shah sijui ata Mkuranga hatari, majumuisho hayo Sheikh Shafi Basalim atajua mwenyewe. Lakini pia wazee wetu wamepata hisia, Mzee Kibano, Sheikh wetu Mzee Abubakar, mpaka wamesimama tunza amiri wetu wa media Sheikh Saimu Gwao, naye ni sharifu. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa namna kama hiyo. Hivi sasa najua Sheikh Haidar hatokosa cha kusema angalau, kwa sababu leo ni siku ya kufurahi, lakini kwanza Sheikh Shafii tumkaribishe, nami inshallah nitakuja baada ya hapo, na Sheikh Haidar naye naona Sheikh Haidar aanze kabla ya Sheikh, alafu Sheikh tumfanye wa mwisho kwa maksud.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hakika ya mambo yalivyo, sina jambo kubwa sana isipokuwa mambo mawili, moja la masikitiko, moja wakati anatajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa kilipofikia kipande cha kutaja Radhia, umenikumbusha mwaka 2023 nikiwa na Sheikh Saimu wao kule Maka Mukarrama au katika ibada ya hija, alipozikwa aliyomlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Halima Kisa Kenya, nakumbuka anaitwa Ustadh Katabi, alikuwa akituonyesha.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Sasa alipokuwa anatajwa na namna mahazi aliyokuwa yanatumika kumtajia, ilipatwa na hisia kweli wote walioshiriki kwenye hilo jambo.
Amin.
Lakini jambo la masikitiko, unajua zilikumba mpaka kufika wakati huu ni foleni. Katika foleni hiyo ndani ya daladala ile yalikuwa yanasimuliwa simulizi. Sasa sijui yule bwana alikuwa anasema ili tucheke ama ukweli anaujua yeye mwenyewe aliyokuwa akisema.
Ya salam. Allah Allah Allah.
Alisema changamoto Ya tuhuma ya kumtia ujauzito mwanafunzi, na amefikishwa mahakamani, lakini alisema yeye atajitetea mwenyewe.
Ya salam.
Hilo mlionituhumu nalo si sahihi na siwezi kulifanya kwa sababu okay.
Allah.
Na kumbe mahakamani pale alipotakiwa kuchunguzwa ukweli wa hilo alolisema, na kweli kweli kakutwa na jinsia hiyo, ikaonekana ni sawa huyu kuto kumpa. Lakini hata hivyo, kumbe bibi yake inasemekana alikuwa gwiji ndio aliyomfanyia vile. Lakini kwa bahati mbaya, wakati anarudi na akisherehekea ushindi huo, akuta bibi yake akakutana na mauti ya ghafla. Kwa hiyo akabaki kuwa mwanamke. Sasa ni kweli?
Ya salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mmemwelewa Sheikh Haidar? Lazima tumpe baadaye Sheikh Haidar. Sheikh Shafii, karibu karibu, insha Allah tainastafid minki. Tafadhali.
أعوذ بالله السميع العليم من الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان سيدنا وحبيبنا عظيمنا مصطفانا وهادينا إلى ربنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
قاعدة فقهية inasema العبرة في العقود للمقاصد والمعاني لا. Inakuwa tunagombana, tunapiga kelele kwa kichwa. Unaposikia samaa, ukisikia samaa, samaa ni kusikia hayo samaa. Sio vizuri sana. Allahumma salli wa sallim. Ameswaliwa Mtume alayhi wa alihi wasallam, zimesomwa na shidi hapa. Salam alikuwa akipiga kasba yake, milima ilikuwa vikienda mirama. Hiyo ilikuwa kasba ya Nabii Allah Daud alayhi salam. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopita katika nyumba ya sahaba Abu Musa, aliyosoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Ni sunna kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Sema laysa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi mtu ambaye kwamba haighani Qur'an, haisomi kwa sauti nzuri kama hii ambayo kwamba walikuwa wakisoma hapa Sheikh Allah yahfadhu. Hii ndio sunna ya kusoma Qur'an. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamsikia yosoma Qur'an kwa sauti nzuri. Kisha asubuhi alipokuja Abu Musa al-Ash'ari katika, nikasikia unasoma Qur'ani vizuri sana, akamwambia laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud, umepewa zumari. Basi Abu Musa al-Ash'ari akasema, lau ningelijua kwamba Rasulullah unanisikiliza, la habbartuhu laka tahbira, ningeichonga sauti yangu hata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam uweze kufurahika. Sasa samaa ndio hii. Sasa Shida inakuja wakati unapomsikia mtu yopinga samaa, haifai. Kwanza mtu muulize kwanza samaa nini? Unaweza kukuta samaa nini, definition yake nini, taarifu yake nini? Ukimuuliza samaa nini, anakuambia hii sio definition, hiyo ni hukumu. Tuletee definition kisha utakayoitoa, kwa sababu hiyo ndio logic inasema hivyo. Kanuni za logic mantiki wanasema kuingiza hukumu katika taarifi, wa indahu an tudkhala al-ahkamu fi al-hudud, anasema hivyo al-Imam al-Akhdari katika Sulam al-Munawraq fi ilm al-mantiq. Wa indahu, na kwa ulamai wa mantiq, ulamai wa logic, wa inda min jumlati al-mardudi, katika jumla ya mambo yasiyokubalika, an tudkhala al-ahkamu fi al-hudud, sukunu salam. Anasema
Fasukunu salam.
Ayo, wa indahum min jumlati al-mardudi an tudkhala al-ahkamu fi al-hududi, ni kuingiza haikubaliki kilojiki. Lazima kwanza ulete definition ya kitu ni nini, nini definition ya samaa, kisha ile hukumu yako iendane na ile definition. Yani mathalan samaa ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kupiga matari, ni kughani, ni hivi. Sasa ile hukumu yako iwe ni mutabiq na ile nini definition yako. Tuambie kitu gani ni haramu katika hivi, ni hiki, ni hiki, ni hiki, kwa sababu usihurike na jina. Katika fiqh sisi huwa hatu na jina. Al-ibratu fil uqudi lil mafungamano yote sheria inazingatia nini? Maqasid, maksudio, wal maani, na maana. Al-ibratu fil uqudi la lil alfadh wal mabani, si matamko na majengo. La la la. Mathalan, kuna mnyama aliyoitwa nguruwe, haramu kuliwa. Samaki yoitwa nguruwe, je, yule samaki ataharamishwa kwa sababu ya jina? La, hawezi kuharamishwa kwa sababu ya jina. Kwa sababu gani? Hatuto inahukumu kilichobebwa na jina. Sasa ndugu zetu wengi shida yao kubwa kilichobebwa na nini? Na jina. Ukienda hospitali utakuta ofisi ya mganga mkuu, alafu kisha ukienda huko vichochoroni ni nini? Waganga. Lakini je, uganga wa hawa watu wa kubahatisha na uganga wa tabibu ambao kwamba wanaosoma sawa sawa? Tukaulizane, huyu anaitwa ni mganga, ni msomi huyu, baina ya tabibu wa tiba za asili na mganga wa mambo kienyeji. Maana yake ni mtu anafanya mambo, anafanya kitu nini kienyeji, na mtu ambaye kwamba anafanya kitu kwa maarifa. Hawa wote ni matabibu, lakini tofauti, huyu anafanya kielimu na huyu anafanya nini kienyeji. Kwa hivyo siku zote katika sheria huwa hatuhukumu majina, tuna idhan wewe ita utakavyoita, mathalan samaa, ita madihi, ita kikao cha kumsifu, ita kikao cha kumsalia Mtume, ita kikao cha kumsifu Mtume, ita kikao cha sera. Tuko tayari pia tutakubali ikiwa shida nini, ikiwa ile shida. Al-ibratu fil uquli lilmaqasid wal maani la lil alfaz wal mabani. Hivi kitu fulani unachopinga nini hasa? Kitu tu anafanya watu wa bid'a, haifai, haramu.
Sana lazima turudi darasa bado sana.
Tena ukasome sana.
Sema nini? Mashine kubwa sana, rudi ukasome Riyadh, Saudia au wapi au Madina, wewe bado uko nyuma. Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala alisema lau sakata man la ya'lamu la nyamaza, sijui hizi ikhtilafu na fujo zilizoko baina ya viumbe zingekuwa ni chache sana. Wika tayari salala, hata kama nkuwika basi saa 5. Sallu ala habib. Keti chini tu, kama hujui keti chini tu, fanya nini? Usikilize. Kisha baada ya hapo sasa ukishafikia muda wa kusema na utafanya nini? Rahim sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Awali ya yote tumeona qiraa cha Sheikh Hassan Shah, ambaye Sheikh Hassan Shah katika qiraa ya Hija asema likulli makamin makaa, kila sehemu kuna mazungumzo yake. Tukumbusha na Mwenyezi Mungu atujalie tufike na ibada ya hija. Maana ya hija lugha qasd ni kukusudia, lakini sio kukusudia kwenda Maka tu. Wa idh ja'alna albayta mathalan, Allah aliifanya ile nyumba ni ya salama, fikwa na watu pale, na tunatumai na sisi tutafika insha Allah. Tumepata sauti nzuri, lakini ndani yake tumepata tadhkira, ukumbusho, na musi mwenyewe ndio pale. Na wenyewe wanaokwenda Maka wanasema si pesa, ni kuitwa kwenda Maka, lakini sababu yake ni kujipinda Muhammad. Hatimaye amekwenda, na sisi tuige hilo. Alhamdulillah, chuma cha Mkuranga naye amestashir, amepita vizuri sana, lakini pia akatusomea Kiswahili zaidi ili tupate. Lakini pia shekhe letu, baraka yetu, ustadhi wetu Ustadhi Abd ametufungulia Nabii sallallahu alayhi wasallam na kaswida mbalimbali, na ndani yake nogesha, na mwisho zikaingia nai kwa tiba. So mtume wetu hata Qur'ani ametuhusia tuimbeni, ipambeni Qur'an, na soimba Qur'ani si katika sisi. Kwa hiyo pia ametumia, lakini pia na Sheikh Abubakar ndani yake nzuri kabisa, lakini wazee hawajakubali mama. Lakini bila kuwasahau kameraman wanatafuta engo nzuri ya kutasawar kwenye baadhi ya magrupu, tayari habari zisharushwa. Shikamo akifuatiwa na yule kijana alopiga naye watu kwa bodaboda ili wapate kuja, na tumeanza wachache, tumeongezeka. Umeona kwenye grupu mpaka ile grupu busati la leo si mchezo huyo, habari zake zingekuwa kubwa kabisa. Mustamiina kiram, nua kwa adilla vizuri kabisa, na akatupa tahadhari, akasema kama huwe sema Kiarabu, we tia tu sukuni Muhammad, we tia tu sukuni Muhammad. Sasa ndo ya shada pale, simuone tari, ili kuwafahamisha wale wa kwamba huyu hakuwa Muislamu. Kwa hiyo alipiga moja kwa moja abuhu kafir. Asema na shughuli, tuna shughuli.
Moja tulienda fi sabilillah, aina kunta bil amsi, wanaimba kuntu marizwa, kuntu marid au kuntu malizwa, wanaimba na wako sawa. Kwa hiyo ukienda sabilillah kama hizo sawa. Lakini pia kama alivyosema Sheikh, mtu mmoja alienda kwa mganga kienyeji na yeye anauza, asema yatuka rijal, watakuja kila sehemu watu, manaka la dodo shamba kwa shari rawahu Muslim. Watu wakatizama Muslim, ambia aina Muslim, ambia wa ana Muslim ya. Maneno ya mwisho nitayasema kwa haraka, na hii ni wote tupate faida nayo, wote tupate faida nayo. Kuna maradhi leo yanaitwa ulcers chronic. Hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa wa ulcers, ugonjwa mbaya kama ugonjwa wa ulcers. Ukizidi mgongo na kiuno. Nne, na ukilala chali kama acidity zimezidi, kama acidity zimezidi sana sana. Na kuna baadhi ya watu hawalali chale kwa sababu ya madonda yamekula, lakini pia kupata kizunguzungu, lakini athari kubwa kwa kina baba choo na kupata choo kigumu. Pata choo kigumu ikifikia hapo, pata choo kigumu ikifikia hapo, unaweza kutapika damu, kutapika damu mapovu. Na ukipata choo kigumu mara sita unatengeneza inaitwa Sallu ala nabii. Ni rafiki sio rafiki? Ala. Basi akanipa baraka zake. Zamani kulikuwa kuna mwanachuoni wetu mmoja ana ndugu zake wamepata maradhi haya ya kisasa. Habasoda humo utaweka vijiko kadhaa. Habasoda kidunia tumeinatibu maradhi yote, labda uzee tu na umauti. Ingekuwa inatibu uzee. Kanambia hii inaongeza CD4. Mtu zikiwa chini hawezi kuwa na nguvu. Ni mchanganyiko zaidi ya miti milioni 10 duniani. Thumma kuli min kulli thamarat. Zito kuhifadhi kaswida Qur'ani. Ile ya kwetu huku Zanzibar karafuu, akaambia karafuu inatibu chest. Mtu kifika dukani mtu anayenunua anaangalia pembeni damu. Na mtu ili kiungo chake kinunua anaangalia pembeni damu. Na mtu ili kiungo chake kisimame vizuri, kisimame vizuri. Kabisa. Kwa hiyo sasa akanielekeza. Kabisa. Kwa hiyo sasa akanielekeza vitu hivyo kisha vitu hivyo kisha hakiqatan. Sasa hii hapa tunaiongezea na dawa inaitwa mathna haqiqatan. Sasa hii hapa tunaiongezea na dawa inaitwa mathna. Hebu mpe maiki shehe. Unaijua hii we? Umeiona wapi Sheikh Haidari? Ya nini Sheikh Haidari? Ya nini? Dawa gani ile mathna ile? Nikamwambia barabara kabisa. Barabara kabisa. Haya. Lakini juzi tumepata kwato za kondoo, dawa kina baba zipo kama aina tano, matatizo ya ndani yote kwishne. Dawa za mwisho za kulipuka, dakika 2 mtakaa sawa. Ndoa yako imeyumba, njoo upate suluhu, asulhu khair, almusamaha karim. Mmetatizana, lakini ushauri kwa ajili ya vijana dhidi ya maendeleo. Maendeleo na pesa ndio mpango mzima. Pia vile vile tunazo kliniki hizo kwa ajili ya ushauri wa sampuli kama hiyo, lakini pia vile vile kwa ajili ya nasaha na shughuli mbalimbali za Kiislamu tunao mashehe wa kuzungumza, lakini si mashehe tu, pia kuwezesha shughuli yoyote kwa chochote. Inahitajika kamera, inahitajika mabusati, inahitajika maspika, inahitajika maturubai, inahitajika mikeka, inahitajika masinia, chochote.
Tuko fulu kwa ajili ya Waislamu kuwafurahisha huduma wanazozihitaji. Kwa hiyo ukimuita Sheikh Uthman Michael kwa shughuli yako, basi ukimuita ukitaka kila kitu utapata. Hata ukimtaka Sheikh Dhikri utampata, hakuna wasiwasi. Utampata, hakuna wasiwasi. Sambamba na hilo, insha Allah, kitu ni mawasiliano. Tupigieni namba zetu hizi popote mlipo. Hizi mnaweza mkatupigia namba ya kwanza na namba ya pili pia pigeni namba hizi. Tumekuwekeni kodi ya Tanzania, si tupo Tanzania. Lakini pia tupigieni kwa namba hii hapa, lakini pia namba nyingine ya Tanzania ya mwisho hii hapa. Lakini pia tunapatikana kwa namba ya Safaricom dhidi ya miamala, hii ni M-Pesa, lakini kwa koli ya kawaida. Tulikuwa na ofisi Mombasa na inaendelea, na amma karibu tumesema Kilifi Kona, sio Kilifi Nyikani, pengine tukaenda. Ofisi yetu bado inaendelea kule Mombasa, na tushaeleza kupigia kwa sababu tukitaka kutoka tutaarifisha. Huu ndo mwendo wetu kila Ijumaa. Hadhirina wote waliokuwepo anaruhusiwa kumkaribisha na rafiki yake aje asikilize nasaha za masheikh. Kwa amesafiri Sheikh Shafii Aba Salim ana haki ya kuja hapa akaongoza busat. Amekuja mufaja, ana haki hiyo. Kwa hiyo vile vile usisubiri kwenye busatu mpaka upigiwe, kwa sababu ukija hapa utakutana na ulama wenzio. Hata leo ilikuwa tuwe na Profesa Mazinge, naona atakuwa amechelewa, nafikiri alichelewa na nilichelewa kujibu kama atakuwa. Kwa hiyo vile vile hii ni sehemu yetu inaendelea kama hivi, na kwa leo tutoe tamko la shukurani kuwashukuru watu wote. Mwenyezi Mungu akurejesheni majumbani kwa salama na amani. Hivi sasa tupatapata kusali, lakini pia tutapata na baraka ya chakula kidogo, lakini mwisho kabisa tunamalizia na dua bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.